Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Miongoni mwa mjadala wetu wa wakati huu ni juu ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la wapiganaji la Hizbullah huko Lebanon. Je, hii inamaanisha nini? Siku ya Jumanne ni siku ambayo ilitangazwa kwamba kutakuwa na usitishaji wa mapigano, na siku ya leo Jumatano Novemba 27, raia wanaonekana kurejea makwao wakiwa na furaha kutoka kusini mwa Lebanon wakielekea katika makazi yao. Ni furaha kubwa kwa wakazi wa Lebanon ambao hawakuwa na hatia katika vita hivi, lakini pia wengi walitaka kufahamu sasa, je, hili linamaanisha nini? Marekani pamoja na Ufaransa zimekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba usitishwaji wa vita unafanikiwa. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hii ni njia nyingine ya rais wa Marekani Joe Biden kutaka kuondoka madarakani akiwa na heshima ya kusema kwamba ameondoka mamlakani, huku vita katika Mashariki ya Kati ikiwa imepungua ama kuisha kabisa. Hata hivyo, licha ya kutuma silaha nzito nchini Israel, lakini wakati huu ameona siku 60 zinatosha yeye kuondoka madarakani, huku akiacha Mashariki ya Kati ikiwa katika usalama zaidi. Lakini yote kwa yote ni juu ya vita ambavyo Iran imeahidi kutaka kulipiza kisasi kwa Israel. Wakati huu nchi ya Iran ikiwa katika mpango wake wa kutaka kulipiza kisasi kwa kusema kwamba itarusha makombora mazito zaidi tofauti na yale iliyorusha mnamo Oktoba mosi. Baada ya Oktoba 26 kurushiwa makombora na Israel, Iran ikasema kwamba italipiza kisasi kizito tofauti na kile. Hata hivyo, Marekani ilitafakari na kupeleka mifumo ya ulinzi wa anga ya THAAD, lakini pia ikiungana na mifumo mingine ya ulinzi wa anga iliyopo nchini Israel ikiwa ni pamoja na ule wa Iron Dome. Lakini kimsingi, wakati Marekani ikijipanga kwa ajili ya kuilinda Israel, ni wakati huo huo kundi la Hizbullah la Lebanon, lakini pia Wahuthi kutoka nchini Yemen wakiendelea kufanya mashambulizi kwa nchi ya Israel, hasa mji wa Tel Aviv na maeneo yote ya kambi za kijeshi na maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Hata hivyo, wakati ambapo hayo yanaendelea na Marekani kutoa msaada mkubwa kwa Israel, ni wakati ambapo wa Yemen walishambulia meli yake ya kivita ya USS Abraham, miongoni mwa meli ambazo zinatajwa kuwa meli za kisasa zaidi, lakini meli ambazo zina uhakika katika mashambulizi. Hii meli inalindwa na ulinzi wa anga ikiwa baharini, lakini wakati huu ikiwa na ulinzi wa anga, meli hii inadaiwa kushambuliwa na Wahuthi kutoka nchini Yemen. Lakini sambamba na hayo, ulinzi wa THAAD uliotolewa na Marekani huko nchini Israel na pia unaonekana kutofanya kazi kutokana na makombora mazito yanayorushwa na Wahuthi kutoka nchini Yemen, lakini pia na hata Hizbullah, ambapo mnamo Oktoba mosi Israel iliamua kupeleka majeshi yake ya ardhini na kufanya mashambulizi ya ardhini pamoja na angani, lakini bado Hizbullah ilikuwa na nguvu ya kufanya mashambulizi ya makombora ya ballistic, na inadaiwa kwamba matumizi ya makombora yote hayo yametoka nchini Iran, na kwamba ikiwa mzozo huu utazidi kuendelea na ikiwa pia Hizbullah inarusha makombora haya ambayo yanadaiwa yametoka nchini Iran, ni kwamba Iran inafanya majaribio yake ya makombora kwamba yatafika ama la, na kimsingi yanaonekana kufanya kazi vizuri, kwa maana ulinzi wa anga wa Israel umeshindwa kufanya kazi yake, lakini hata ule wa Marekani wa THAAD nao pia umeshindwa kufanya kazi yake kwa 100%. Na hivyo wakati huu, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanaona kwamba pengine Biden anaona hakuna njia ambayo itamtolea fedheha zaidi ya kusitisha mapigano kwanza kati ya kundi la wanamgambo wa Hizbullah lakini pia na Israel. Kadhalika inadaiwa kwamba wakati huu kuna uwezekano mkubwa kukawa na mazungumzo baina ya Hamas na hatimaye pia kuwepo kwa mazungumzo kabla ya shambulizi la Iran. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa wakati huu ni kile kilichotajwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika siku za hivi karibuni kushindwa kuwaokoa mateka wake walio chini ya Hamas. Alitangaza akisema kwamba yuko tayari kutoa dola milioni 5 kwa yeyote ambaye ataweza kuwezesha kuokolewa kwa mtu mmoja ambaye yupo katika mateka chini ya Hamas. Hili pia limeonyesha udhaifu mkubwa wa Benjamin Netanyahu, na ni baada ya raia ambao wana ndugu waliotekwa kulalamika na kuandamana hadi katika nyumba yake, lakini kibaya zaidi ni kushambuliwa kwa nyumba yake Bwana Benjamin Netanyahu. Hili pia limeleta wasiwasi mkubwa, na kwamba Bila kufanya mazungumzo na makundi haya ya wapiganaji, ni wazi kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa kwa Israel. Ikumbuke wakati huu mataifa mengi ya Kiarabu yameanza kuungana kutaka kupambana na Israel, lakini baadhi ya mataifa kutoka katika baadhi ya nchi za Ulaya nayo yameonyesha kutokuwa na nia ya kuisaidia nchi ya Israel. Mojawapo ni pamoja na Italia, ambapo Waziri Mkuu Giorgia Meloni alitangaza rasmi kwamba hatoweza kuisaidia nchi ya Israel. Lakini pia hata Ufaransa ya Emmanuel Macron ilikuwa inamlaumu sana Benjamin Netanyahu na kukatokea sintofahamu baina ya wawili hao, na hili linadaiwa kwamba limesawazishwa na rais wa Marekani Joe Biden kwa kuzungumza na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Na hata wakati huu ambapo Ufaransa inadaiwa kwamba ina uhusiano mzuri na Lebanon, imeunganishwa katika mapatano ya kuhakikisha kundi la Hizbullah la Lebanon pamoja na Israel zinakuwa katika mstari mmoja wa mazungumzo na kusitisha mapigano ndani ya siku 60. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment. Lakini jambo kubwa ambalo linatajwa ni heshima anayohitaji rais wa Marekani Joe Biden ndani ya siku chache zilizosalia kueleza kwamba ameweza kutatua mzozo kati ya Israel na ukanda wa Gaza kwa ujumla na Mashariki ya Kati kwa ujumla, na jitihada kubwa zinazidi kuendelea katika utawala wa Joe Biden na maafisa wake akiwemo waziri wa mambo ya kigeni Bwana Blinken wapo mstari wa mbele kuhakikisha hili linatimia. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.